Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kutumia gharama kubwa ya fedha kujenga daraja lililopewa jina la Londa lililopo katika mtaa wa Mbezi Juu mkoani Dar es Salaam, wananchi wamekuwa wakitupa takataka chini ya daraja hilo na hivyo kuleta hofu ya kuathiri miundombinu yake ya kupitisha maji. Wakiongea na EATV, wananchi wanaopita katika daraja hilo wamesema kama hali hiyo itaachwa kuendelea hivyo bila uongozi wa serikali ya mtaa kuchukua hatua, takataka zinazotupwa chini ya daraja zinaweza kusababisha maji yasipite iwapo kutanyesha mvua kubwa na kuleta athari kwa wananchi, ikiwemo maji kujaa mpaka juu ya daraja hilo.
Mojawapo ni hasara kubwa sana, maana unapotupa hapo kwenye daraja pale, maji ikitokea kule hawezi kupita, lazima aje apite juu, alafu akipita juu kuna udongo ambao ipo hapo juu, maji itaondoka nayo. Mwisho wa siku daraja itajaa, hamna sehemu pa kupita.
Hawa asilimia kubwa wanakuwa wanatupa usiku na sio mchana, kwa sababu wanajua mchana wanaonekana. Kwa asilimia kubwa wanatupa usiku kwa sababu wanajua kabisa kama ni kosa kumwaga takataka chini ya daraja.
Hapo cha kufanyika tuseme ni mjumbe anatakiwa awape elimu ya ziada, maana tofauti na hapo hamna ambacho kinaweza kufanyika.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Salawe halmashauri ya Shinyanga wamewashutumu baadhi ya viongozi wao kuanzia ngazi ya vitongoji na diwani wa kata ya Salawe Joseph Buyungu kwa madai ya kuwanyanyasa kwa kuwabambikizia kesi na kushindwa kusimamia shughuli za maendeleo ukiwemo ujenzi wa kituo cha afya Salawe ambacho hakijakamilika. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara na mbunge wa jimbo la Solwa katika kijiji cha Songa Mbele kata ya Salawe kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi, wamesema wamechoka kunyanyaswa na baadhi ya viongozi kwa kushirikiana na jeshi la jadi sungusungu na kukitaka Chama cha Mapinduzi na serikali kuchukua hatua.
Ukizungumza ule ukweli unabadilishwa kwamba mwizi wa kwanza Saranga ni huyu kitongoji.
Kwa kweli viongozi wa Songa Mbele tunaomba mumuombe sana Mungu, msimame katika uchungu wa maendeleo. Tuna uchungu baba.
Tumekuwa na ugomvi, chama wametulia, yani mpaka tulishaacha hata kwenda kwenye mikutano kwa sababu ya mtu mmoja. Tunaomba chama mtuamulie.
Bilioni 1 kwa kituo cha afya, tungejenga vituo viwili vya afya, sio kituo kimoja, viwili. Leo bilioni 1 inaisha, bado wanaomba milioni 100. Hiyo mimi nitaipeleka kwa mkurugenzi, kwa DC, kwa TAKUKURU waje washughulikie.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva pikipiki wameitaka jamii kutambua na kuthamini kazi inayofanywa na vijana wengi nchini maarufu kama bodaboda, kwa kuwa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa kushindwa kuthamini kwa watumiaji wengine wa vyombo vya moto barabarani siyo sahihi na jamii iache kuwachukulia kazi hiyo kama ni uhuni.
Kazi ya pikipiki na faida sana nzuri. Sema tu watu hawajui. Watu wanachukulia poa. Mfano kazi ya pikipiki, mimi naishi na familia yangu vizuri hapa Dar es Salaam, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiri pikipiki ni kazi ya mwisho, kwamba mtu anaingia kwenye bodaboda baada ya kufeli sehemu nyingine. Sio kweli, mimi nakataa.
Kwa hiyo tunadharaulika bodaboda kutegemea na kazi zetu hizi, yani tunadharaulika na watu wenye magari makubwa, wenye magari madogo. Yani sisi bodaboda wanatudharau.
Kutoa mtu hapa kumpeleka anapotaka na ukamfikisha salama sio kazi rahisi. Pale unakuwa kwamba umeshabeba uhai wa mtu, kumfikisha pale inakuwa ni kazi kama kazi nyingine, na sisi ndo tunaishi hivyo, yani kiuhalisia, yani tunasongesha maisha yetu kupitia kazi ya bodaboda.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.